Na nimekuwa Miss Tanzania kwa muda mmoja, wa mwaka mmoja, lakini pia nimekuwa nikiserve, nikiendelea na kazi yangu kama Miss Tanzania kwa muda wote hata baada ya kukabidhi taji. Kwa hiyo what I have to say kwa Tanzania ni kwamba mimi ndo nayewakilisha sasa hivi na ninaomba support yenu. Naenda kuwakilisha kwenye mashindano ya dunia ya urembo. Naondoka hapa leo na finali ni tarehe 9 March. Mnaweza mkaiangalia kwa wakati wote nahisi kwenye website ya Miss World, na ukitaka kujua information nyingine zote ni kupitia page yangu ya Instagram na Facebook na website ya Miss World. Tuko washiriki 120, na ili kunifanikisha mimi niingie semifinali ambao ni top 40, inabidi nipigie kura sana kupitia mtandao wa Mobstar. Ni application kama tu Instagram, kama X, kama Facebook, kama mitandao yote ya kijamii. Kwa hiyo una download Mobstar, alafu baada ya kudownload una register account yako kutumia email na password ambayo utai create wewe mwenyewe. Baada ya kucreate account una search Miss Tanzania 2022 au una search Halima Kopwe. Baada ya kunisearch una follow, alafu una like picha zangu zote. Kwa kulike picha yangu moja unakuwa umenipigia kura moja. Kwa hiyo nikiwa na likes nyingi zaidi na uwezo wa kushinda kipengele cha multimedia, na pia kwa kuvisit website ya Miss World kwenye page ya Tanzania. Mimi nahisi support ya Watanzania ndio inayonifanya mimi nizidi kupush mbele zaidi. Kwa hiyo ninavyoona wao wakiendelea kunisupport inanipa mimi moyo kuendelea kufanya vizuri zaidi. Hiyo ni moja. Lakini pia mimi nimekuwa nikifanya kazi za jamii kwa muda mrefu sana, takriban miaka miwili na nusu au mitatu hivi. Na tunavyojua kuna mashindano mengi ya urembo, lakini mimi naenda kwenye shindano la Miss World. Miss World ina kauli mbiu ya Beauty with a Purpose. Inamaanisha mrembo ambaye pia anasaidia jamii yake kwa namna moja au nyingine. Mrembo mwenye kusudi nzuri kwa jamii yake. Na mimi nimekuwa